YouTube, enjoy nayo. Namba 11 ilikuwa Wanaogopa ya Almasizi kutoka Naivasha kabisa bana. Namba 12 Jiachilie ya Vegas King Juice Nera. Namba 13 ilikuwa No Bad Vibes ya Godi Tech. Niko na Doc in the building. Doc, maelekezo ambayo lazima tupeane saizi ni wewe kuingia into partnership, uanze kufanya kazi na Big Heart Music ya Johnny C Johnny Celeb. Ilikuwaje kabisa bana? Approach za kwanza kwanza zilikuwaje mpaka unasema huyu mkaka inabidi tukae chini tufanye kazi naye?
One thing, si umesikia hata Shadufu amesema aliniona wapi?
Yeah.
Aliniona kwa hiyo ngoma ya Dream, unaona?
Kwenye Dreamer Remix.
Nikifanya mambo yangu pale ya spinning, winning, me still winning, no fear nobody when I make an entry. Me really kale daddy have already sent me. Me want me I say some people them I say me no see chop the light so me make it so clear. Me nah go let go like a Caribbean girl. Me make it so clear when I follow pioneer. A girl them sugar Mr. Real Royal Deal.
Yeah.
Unaona?
Kama ni madem tanipata shabe. Sky Bullets. Yeah man, yeah. Hapo ndo ma conversations zikaanza na nini?
So ana impact.
Yeah.
Ana impact kubwa.
Yes.
Na ukiangalia kama yeye sahi, tuseme kama hii kazi yangu yenye nafanya, niko hapa, hata nikikaa kidogo nimezima simu hivi, nikiasha nakuta kuna wasee wengi sana wamepiga.
Yeah. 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 Yeah.
So siwezi shika vitu mbili.
Yeah.
Lazima nikuwe na msee mwenye ana push mambo yangu.
Una deal na vitu vingine. Oh,
Na nilijaribu kufanya nikuwe peke yangu na nikaona ni ngumu, unaona?
yeah. Ni ngumu. Yeah.
But ukiacha ukuwe kwa tuseme yeye ndiye anashughulikia kila kitu, unaona mambo yangu inakuwa rahisi.
It's easier yani.
Inakuwa easy, lakini specific mambo na music, unaona?
Nakubali. Mambo na music.
So yeye akishughulikia inakuwa ni rahisi kwangu kufanya mambo, unaona?
Yeah. Kufanya mambo.
Kama ni interviews nini, yeye anashughulikia, unaona?
Yeah. Nafikiri inabidi management iongee na management, management iongee na kampuni, inakuwa easier.
Unaona? Unaona inakuwa easier. Unaona kama hizo tuseme kama hizo shule na nakuambia nini nini, yeye ndiye anaenda ana deal nazo.
Okay. Yeah. Ana deal nazo. Yeah.
Juu nikishaongea na mimi nimeondoka hapo, sina shughuli nyingine. Sasa si nimekuambia story na yeye ndiye anashughulikia sasa hivi.
Conversation sasa yeye anakuja sasa. Yeah. Yeah.
Kuna vitu kadhaa kadhaa lazima tufanye, ndio unaona tuliwatumia kwa hiyo rapping disease.
Yeah. Yeah.
Na wakasema iko fiti. So kuna mambo 1 2 3 ni lazima wafanye nini?
Yeah. Na deal nazo.
Wa deal nazo. Hatusema kitu inakuwa ni easier ukiwa na mtu mwenye
Ikuwe more professional. Nakubali.
anaangalia tukifanya hivi.
Yeah.
So hata ndio tunangojea ule dem nakwambia kikamu mwezi wa 3 itakuwa ni rahisi kwetu, juu tutamwambia kuna vitu fulani fulani sisi tumefanya, lakini hatuna uwezo wa kufanya nini ya kuendelea hivi.
Yeah. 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 Na kuendelea mbele hivi na hivi na vile, support ambayo tunahitaji ni ile ile.
So sababu tunahitaji ni hii na hii.
Oh yeah. I like that.
No, na tukiweza kufanya hivyo unaona kila kitu kitakuwa tu fresh.
Itakuwa clean.
Yeah.
Yo, it's good Trevor man. Mambo vipi?
Fresh bro.
Usalama?
Niko radio yetu, achana mambo ya salama. Salama iko Mombasa.
Adox, nitafutie mic ya Trevor kidogo.
The super governor, Madam Suzy.
Hey. Ulikuwa na mama?
Nilikuwa na mama bro.
Ah, mama na.
Salamu zimefika hapa.
Awe tubaki hapo kwa mama anakuwa ameweza, lakini tunaombea nchi sasa.
Bro. Heshimu viongozi wako.
No, ni kweli mama ameweza, tuko na
Wajua nchi serikali inatutesa afu serikali yenyewe ndio inatuombea.
natuombea. Mama anasemaje lakini hebu tuambie anasemaje.
Umeelewa? Mama yuko poa.
Yeah.
I think mama ni mtu ambaye anaelewa the youth na ambaye anaelewa sanaa ya Nakuru.
Yeah.
And I think kutoka kwa ile conversation tulikuwa nao na mama, something good is coming.
Yeah. Mambo mama niweke kwa billboard hapa CBD.
Mambo ni mengi tu.
Mpaka sana sana hapa Caleb Koyo Avenue. Yaani mbona niko na avenue na sina billboard yani?
Unasema bill
Hapa Caleb Koyo Avenue naomba mama niweke kwa billboard ya karibu Nakuru City. Picha yangu mko mnaona hapo, mpende msipende.
hiyo basi haiwezi wekwa hiyo, kama ni billboard ya Nakuru City basi kidogo haitawekwa Kenyatta Avenue na haitawekwa Caleb Koyo Avenue. Labda iwekwe Barnabas ama iwekwe kule.
Iwekwe wapi?
Mimi na mia teka.
Mama.
Ndio kwanza nataka weke pale roundabout.
Yeah.
Uelewa bro?
Mama niweke hapo nikaribishe wanajeshi kwa city.
Lazima wanajeshi wakaribishwe.
Si ndio? Trevor ndio huyu Doc. Doc anafanya dance. Doc ulimsikiliza previously kwenye ile Dreamer remix ya Johnny C Johnny Celeb. Rock amekuja leo kwenye speaker bana kufunguka vitu fulani vingi sana.
Nimemsikiza all time kutoka akianza.
Umemsikiza yeah?
And I think nimesikia kijana wa 6 miles ametajwa mahali.
Yeah. Johnny C. Yeah.
Unajua like tukiwa hapa na kijana wa 6 miles kuna kitu ambacho nilisema.
Yeah.
Anytime siku nyingine tukiongelea hapa about stories za Johnny C, tutakuongelea kitu kingine.
Yeah.
And right, tunamuongelea Doc hapa right now. Ni kijana ambaye yuko kwenye game, anafanya vitu vyake.
Yeah. Yeah.
Mimi kitu husema na kitu huambia kila mtu, like kama ushaenda studio, ushafanya one thing, meaning that unaweza ukafanya hicho kitu.
Yeah. Yeah. True story.
So it's up to you that kumake hiyo kitu unaifanya inakuwa poa kabisa na inakuwa better.
Yeah. Na perfect. Ikuwe fresh kabisa bana.
Ikuwe fiti na iende.
Nakubali. Saizi Rock anafanya kazi na Johnny C chini ya Big Heart Music ambayo ni record label ya Johnny C, Johnny Celeb. Ilitoka way back in the days sana. Project yao ya kwanza itakuwa video ya She Wants It. Audio imeanza kuzunguka saizi, inafanya vizuri sana sana sana. Trevor kwenye extra extra vibes, mastori zimekuwaje? Hebu ni channel na zile details.
Story ni mingi bro.
Yeah.
Actually this week pia nimekuwa pande za Vihiga kwa ile burial ya that gospel singer Ilagosa.
Oh yeah. Lagosa.
Tumekuwa huko, watu wengi walikuwepo pia.
Was a big loss, my friend.
Ilikuwa big loss for the gospel industry na gospel ministry at all.
Yeah.
Watu waliongea sana.
Yeah.
Same same week mzee mzima the president of comedy aliongea pia.
Alisemaje huyu jamaa?
Sema mambo ya gospel, akasema watu wamemwacha Mungu kabisa na watu wameenda. Super super presidential akaongea sana, akakuwa pia ameongeleshwa pia na chairman wa gospel Ringtone Apoko.
Hapo akasemaje?
Apoko naye akajibu akasema rais ni pepo.
Rais ako na mapepo, ameshikwa na mapepo.
Sema rais ana mapepo na rais
Lakini Pastor Ng'ang'a alidefend mapepo yote ya rais, akasema wewe naona kama Mungu anaongea kupitia
about story ya Mungu tuachane nao kabisa kabisa. Kusema kweli, kama Mungu anaweza kuwa ameamua kutumia mtu, kama kweli Mungu anaweza kuwa ameamua kutumia mtu, hawezi tumia mtu kama Eric.
Kwa nini?
Hiyo nayo nimekataa. Hawezi tumia mtu kama Eric.
Doc, unasemaje hiyo story?
Mimi nimekataa.
Anaweza tumika. Anaweza tumika, hakuna mtu mwenye hawezi tumika na Mungu.
Of all the people, Eric.
Yeah.
Mimi nimekataa. But actually Eric, mimi I think Eric aliongea facts and
Anaweza.
Yeah.
like vitu alikuwa na make zilikuwa vitu zina make sense kabisa. It's only that Eric anakuwa comedian, so like kila kitu waga anaongea, watu waga wanafikiria na joke.
Watu wanafikiri yeye ni ana joke.
But actually it's the truth.
Yeah.
Ni kweli wale wasi walikuwa wanafanya poa sana kwenye gospel industry right now hawako.
Nani?
Kuna watu wengi sana. Masimasika the last time ali release gospel ni lini?
Nani tena? Masika moja wa pili.
Mr. Seed wakati ali release ngoma ya mwisho gospel ilikuwa lini?
Aliyotolea album ya Black Child, ngoma 5 za gospel, ngoma 5 za secular.
No, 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 tunaongea bro, hauwezi kuwa unataja.
Hata ametoa ngoma na Prince Indah.
No, listen to me bro.
Ametoa ngoma na Prince Indah siku ya kwanza.
Sikiza, sikiza, tunaongelea gospel na hauwezi kuwa unatajaga jina Mungu kwa ngoma yako. Unajua siku hizi gospel ya siku hizi jina Mungu huwa inatajwa kama ile jina ya producer.
Diko.
Diko huwa hii. Hapo ndo Mungu ameishia. Unaelewa? Alafu inaitwa gospel na inakuwa gospel kabisa.
Yeah. Mr. Seed, nani tena alikuwa anafanya gospel kitambo na akachukua?
Watu wengi bro, tuko na mtoto wa mama.
Masterpiece aliacha.
Masterpiece alipotea tu hivyo.
Bwana naye Eriko alisema Masterpiece ni
Sijui bro, mimi hiyo ujuzi wa nyuma mimi sina, mimi sijui.
ngozi ya Masterpiece ni soft.
Sana, hiyo nayo ngozi ya Masterpiece ni soft, nywele yake ni soft.
Lakini naye Eriko alijuaje?
Kutuma. Eric, there's a time pia walisema Eric ni wa the same caliber, so sijui.
Alijuaje ngozi ya mpaka ni soft hivyo?
Lakini all the things Eric is a good friend of mine and like Eric vitu aliongea on the other side, like hata kama huaga anachoma, but ile statement ambayo aliitoa ilikuwa ni statement ambayo ilikuwa ina make sense kidogo.
No, eh? Yeah.
Maanake watu ambao walikuwa wanafanya poa sana kwenye game wamepotea. The people like tunaona wamekuja kwa game saa hizi ni hawa upcoming, na like kama bado kuna mtu alikuwa kwa game alikuwa anafanya gospel na ambaye bado anaifanya saa hizi, sio ile gospel ambayo alikuwa anaifanya.
Okay. No, eh?
Watu wengi sana wametoka, watu wengi wamepotea. And like nilikuwa naongea na Guardian, I think ilikuwa juzi, nilikuwa naongea na Jima na Gwanzo, walikuwa wananiambia the music doctor alikuwa anasema the reason as why watu wengi huaga wana left the gospel ministry, it's about like mtu akishajua unafanya gospel unatumika vibaya sana.
Jima na Gwanso. Ouais. Ouais.
Maana mtu anaweza kuambia Koyo unafanya gospel, nataka ukuje kanisa yangu wapi Kisumu. No transport, no accommodation, no nothing.
For free. Ouais.
Ni wewe utoke Nakuru kufuel gari yako ama uchukue gari, uchukue mati yako uende Kisumu perform on your own transport, ukimaliza uambie God will bless you na uende.
Hivyo ndio serikali inatuambia saa hii tunaombewa.
Unaelewa? Ambapo ile.